30 kuanzia 1. Yoshua Misri. Tulia tu, tulia tu, tulia. Nasema ampendaye mwanawe, kuanzia 1. Nasema ampendaye mwanawe atafululiza kumpiga, apate kumfurahia hatimaye. Amrudie mwanawe atapata faida kwake na kuona fahari juu ya mbele ya rafiki zake. Amfundishaye mwanawe atamtia wivu adui yake, na mbele ya rafiki zake atamshangilia. Babaye wafa, ila imekuwa kana kwamba hakufa, maana ameiacha nyuma yake mtu aliye kama yeye. Katika maisha yake alimwona na kumfurahia, pia hapo alipofariki hakusitika. Hakusitika. Aliacha nyuma yake mtu, aliacha nyuma yake sita. Mstari wa 6 nasema aliacha nyuma yake mtu wa kumlipizia kisasi adui zake, tena mtu wa kuwalipa rafiki zake hisani yao. Mwenye matunda, mwenye kumtundia mwanawe na afungwe jeraha, mwenye kumtundua mwanawe na afunge jeraha zake, hata moyo wake afadhaike kwa kila kilio. Farasi aliyefugwa huwa mkaidi na mwana aliyeachwa huwa mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushauri tu kwa ajili ya malezi yetu ambayo tuko nayo na watoto wetu. Neno ambalo linatumiza kuwa mtu mwenye ambaye anampenda mtoto wake inabidi amfululize katika kumweka katika njia iliyo sawa, katika kufundisha maadili yaliyo mema, maadili ambayo itamsaidia hata wakati ndapotoka katika mwili huu ama wakati tutafikia mahali kuwa tumekufa, unajua kuwa umeacha mtu wa maana ambaye Mungu anamsifia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama sema kama mimi ama wewe watumishi tunapenda watoto wetu. Haitupasi kulea watoto wetu kama mayai, kuwabembeleza bembeleza. Imetupasa kuwaweka katika njia sawa, kuwafundisha yeye yale ambayo yamewapasa kujua, hata ikizidi fimbo tusiweke mbali nao. Maana katika kule kumchapa utamsaidia maisha yake ya kesho, utamsaidia kulinua jina lako kesho, kuwa baba yangu ama wazazi wangu walinilea katika njia sawa ya kumtukuza Mungu, ndio maana ako mahali pale aliko. Bwana Yesu asifiwe. Maana hilo linasema kuwa farasi aliyefugwa huwa mkaidi na mwana aliyeachwa huwa mkorofi. Mtoto ambaye huwa anaachwa anakuwa kiholelaholela, huwa hana maadili mema, hana heshima kwa mzazi wake, hana heshima hata kwa marafiki ama kwa jamii yote kwa jumla. Maana inafikia mahali kwa mtoto huyu anakuwa ana kiburi. Hata niseme mzazi wake amekujiwa na wageni anaongea nao, anaingilia katikati ya sehemu ya mzazi na wageni ambayo si heshima. Lakini wakati wa mtoto tumemkuza katika njia ya kuheshimu sehemu za watu wazima na sehemu za watoto wakae kando, ama kuwa kuna nafasi yake kama ni kuongea, ajue sehemu hiyo, tutaenda katika njia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tulee watoto wetu katika njia ya kumpendeza Mungu. Tulee watoto wetu katika njia ya malezi mema ambayo itainua jina la Yesu huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maanake katika kule kuwalea ni wao watakuwa watumishi, ni sisi tutazeeka na wao watachukua sehemu ambayo Yesu Kristo ametaka wakue. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Wakati niseme ile miaka ambayo tulikuwa ama ile maisha ambayo tulikuwa, sisi tulikuwa katika maisha ya kawaida. Okay, wazazi wetu walikuwa wanatuelekeza katika kutuchapa, lakini walikuwa hawatuelekezi katika njia ya kumjua Kristo ama kuishi sawa na mambo ya utakatifu ama sawa na kumheshimu Mungu. So sisi leo watumishi tumejua ya kuwa ni jambo bora kumheshimu Mungu, ni jambo bora kumwogopa na kumtii Mungu katika maisha yetu, kama mimi na wewe watumishi ama wazee tuko hapa. So hiyo hiyo imefaa pia tuambukize watoto wetu hali hiyo hiyo ya kumheshimu Mungu na kumtii Mungu. Tuzidi kuambia, maanake katika mazingira ambayo wako sahihi kuna chachu ambazo zinawaandama, lakini ile kweli tuweke ndani yao, hata ikifikia siku ya kuwa amefikia amekwazwa ama amekosea jambo, atakumbuka kweli babangu, kweli wazazi wangu waliambia jambo la maana ambalo sasa itabidi nilifuate nikapate kumfuata Yesu Kristo. Amina. Na pia hivyo hivyo katika wake zetu tuzidi kuwavumilia. Katika kuvumilia wake zetu ndio tutakuwa na amani Na ndio tutakuwa na katika hali ya kuishi jinsi Kristo anavyotaka. Maanake kweli wana udhaifu wao, lakini ule udhaifu wao ni ya kuwa sisi tusimame na ile kweli katika kweli, kuadibisha katika ile haki na kweli kila saa na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende kama ubavu wetu. Maanake mtu akipenda ubavu wake hata kubali ubavue, aidha udhulumike katika njia yote ile, bali uwe uko sawa kila wakati. Amina. Tuwapende, na ikiwa uko na fedha zako kidogo, patie kidogo akanunulie nguo, patie kidogo akanunulie watoto, ni kwa ajili ya kutunza amani ndani ya ndoa zetu. Amina.
Amina.
Sina mengi, lakini tuzidi kuomba, tuzidi kuombea na mtumishi, tuzidi kuombea na hekalu hii yote kwa jumla. Maanake adui hapendi ama anachukia mahali ukweli unasema, anatafuta mbinu na hila zote za kusambaratisha huo ukweli ukaweze kuonekana uongo. Amina. Kwa haya machache, Yesu Kristo wa amani awabariki. Karibu mtumishi Mramba. Pigie Yesu Kristo makofi.